Hii ni K News habari.
Umemfunga nani? That's a very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga wewe, unajua ushawahi kuisikia before to Ah.
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Hawa tumefunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli 3. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama, ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji, wewe ungewapata CBE ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yaani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia. Mama yangu mzazi hadi mashabiki wangeingia wakafunga.
Mashabiki wanaruhusiwa kwani?
Unamtia pale Bigi wa Chalinze, unamtia Mzalamu wa Simba, unamtia Pasi Milioni, unamtia Dr. Mohamed, unamtia Kisugu, unamweka pale yani Baby Mary, wanafunga magoli, wanafunga na kuhakikishia. CB, mimi ndo napangiwa CB.
Kwa hiyo CBE hadi Bemiele anafunga.
Baby Mary anacheza namba 9 pale. Nakwambia unamweka pale GB 64, unamweka Miraji mara moja, Sabu yuko mzee Saidi, yuko mzee Masatu. Kocha nikwambie nani sasa?
Mwenyekiti au wewe?
Tunawafunga sisi hao magoli hata 200 nakwambia. Watu wana njaa muda wote tu.
Pin Pin Kamara.
Bana Spiderman.
Lile ni ubaya ubwela tu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Leo linaitwa Lipe jina lile goli linaitwaje? Anza lile goli linaitwa
Yaani lile goli linaitwa ubaya ubwela, kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu. Watu tumewakanga.
Sisi ndo wachezaji wa Simba na tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya makubwa zaidi kwa kuwapa furaha washabiki zetu. Mimi lile goli sidhani kama naweza nikalielezea sana, ila niseme tu nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu tu goli limeingia hivyo. Basi yani mimi nashukuru Mungu tu kwamba nimescore mwanzo mzuri.
Hili limeshapita, tunaenda makundi sasa. Tuzungumze na mashabiki wetu kuelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano hii.
Niweze kumshukuru Mungu kwanza kwa kuweza kuingia makundi na haikuwa rahisi. Ukiangalia kweli timu ambayo tulikuwa tunacheza nao ni timu kubwa. Al Ahli Tripoli sio timu ndogo. Mimi cha kuongezea ni kusema tu kwamba mashabiki waendelee kutuamini, waendelee kutuamini sisi wachezaji, waendelee kuniamini kwamba kila kitu kinawezekana. Tupo hapa, sisi ndio Simba, tunaendelea kupambana kwa ajili ya
Wakati huko benchi mwalimu alikuambia nini ukaenda kufanya kazi wakati wa kuingia?
Ya, nadhani mwalimu ana kitu kikubwa sana ambacho wachezaji wengi wanahitaji kujifunza. Anaweza kumwandaa mchezaji vizuri, na muda wote nilikuwa naamini kwamba tunashinda mechi. Tulikuwa tunacheza kwenye pressure kwamba muda wote wanaweza wakarudisha goli, lakini tulivyopata goli la tatu ilikuwa ni mechi kama imeisha vile.
Asante sana.
I'm very happy. I'm very happy to win this game. We go to the group stage. It's a big work of the team, the big work of all our fans. We are very, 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 we are very happy. I don't know why I don't have a, I'm so happy. I'm so happy. The work of the team, me and my teammate, we are together. We know that we need to win this game to go to the group stage, and we do the work. I want to say thank you to Jesus, thank you to the fans, thank you to my family, and all the supporters of Simba FC.
Hii ni K News habari.